Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio TV? Kama ilivyo kawaida yetu kuendelea kukuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zinatufikia kwa wakati muafaka kabisa. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz ambaye anaendelea kupeperusha vyema zaidi bendera ya nchi yetu ya Tanzania, na mimi naweza nikasema moja ya watu ambao wana mchango mkubwa kwenye upeperushaji mzuri wa bendera yetu, basi nguri huyo wa Bongo Flava hutoweza kumwacha na anaweza akawa mstari wa mbele kabisa kwenye swala kama hilo. Bwana Diamond Platnumz yupo nchini South Africa kutokana na au kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari, na inasemekana Diamond Platnumz amekwenda kumuona kijana wake NILLAN ambaye alikuwa anasumbuliwa na afya yake. Kwa sasa inasemekana imekwisha tengemaa baada ya kupewa matibabu, na hilo lilithibitishwa na mama yake Zari the Boss Lady kwamba NILLAN alikuwa anaumwa, na hapo jana tumeona Zari the Boss Lady mwenyewe ambaye ni mama wa NILLAN na TIFFA alikuwa akiendelea kuenjoy na watoto wake baada ya NILLAN kuonekana sasa hali yake ni nzuri kidogo kiafya. Lakini tunatambua kabisa kwa siku ya Valentine ambapo ilikuwa ni tarehe 14 siku ya Ijumaa, mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa nchini Kenya ambako alikuwa na tamasha la Koroge Festival, na baada ya kumaliza tamasha hilo basi Diamond Platnumz hakuwa na kitu cha kupoteza. Kwa kuwa naweza nikasema moja ya vitu ambavyo watu walimlaumu Diamond ni kutokana na kile kitu ambapo alipata taarifa ya kijana wake kuumwa, lakini response yake ikawa ni ndogo au ya kufifia. Mimi naweza nikanyosha maelezo kwa kusema kwamba Diamond Platnumz tayari alikuwa amekwisha ingia mkataba kwamba ata perform katika tamasha hilo la Koroge Festival, na hivyo basi hakuwa na namna nyingine au chaguo jingine. Na ukishaahidia kwamba uta perform ni vitu vya kisheria zaidi, huo ni mkataba. Kwa hiyo kuvunja inakuwa ni swala jingine. Na Diamond Platnumz baada ya kumaliza swala hilo tuliona alilorba na mpenzi wake Tanasha Donna, lakini baada ya kumaliza swala hilo mimi naamini kabisa kwamba damu ni nzito kuliko maji. Diamond Platnumz ameamua kwenda sasa nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuiona familia yake. Ni muda mrefu sasa Diamond Platnumz hajaenda kuiona familia yake, na kama unavyoona Diamond anaendelea kuenjoy na watoto wake ni TIFFA pamoja na NILLAN, na tunatambua kabisa kwamba TIFFA ndiye mtoto wa kike wa pekee wa bwana Diamond Platnumz na ndiye kipenzi cha Mondi. Kwa hivyo inasemekana ukitaka kugombana na Mondi basi mfanyie kitu ambacho TIFFA kitamliza, basi utakosana naye, kwa sababu ndiye mtoto wake pendwa kabisa TIFFA Dangote. Na mimi naweza nikasema kwamba masuala ya Mondi kwenda kuiona familia yake ni jambo zuri zaidi, na ni kila mtu anatamani kuwa karibu na familia yake, ikitokea tu masuala mbalimbali ambapo hutokea sintofahamu ambazo zinaziweka familia matatani kidogo na kuweka ugumu au ukakasi wa wanafamilia kuto kuelewana. Kwa hivyo Diamond Platnumz kwa kile alichokifanya ni jambo zuri zaidi, na Zari the Boss Lady amempokea kwa mikono miwili na kuona kabisa kwamba yule ni mzazi mwenza. Lakini ili hali kabisa inafahamika kwamba Zari the Boss Lady aliondoka katika nyumba ambayo alikuwa akikaa ambayo ni ya Diamond Platnumz kutokana na kile kilichoeleweka kwamba maneno ya Watanzania ni yamekuwa mengi na ni makali zaidi. Kama unavyotambua kabisa kwamba Watanzania wamekuwa ni watu wa mitandao kuliko kufanya kazi. Walimvamia na Zari the Boss Lady, sio kumvamia na kufanya uhalifu, hapana. Amvamia katika mitandao ya kijamii na kumpa vichambo wao, wanasema hivyo watoto wa mitandaoni, na akiwemo Mange Kimambi, moja ya wanadada ambao walisumbua zaidi swala la Zari the Boss Lady. Lakini Diamond Platnumz yeye hakuwa na tatizo na hakuwahi lizungumzia hilo, na inasemekana kabisa moja kwa moja watu wa karibu wamethibitisha kwamba Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati kabisa na Mwanamama huyo Zari the Boss Lady ambaye amefanikiwa kumpa watoto wawili. Na mimi naweza nikasema moja ya kitu ambacho Diamond Platnumz atakuwa anakipenda zaidi kwa Zari, kwa sababu ndiye mwanamke wa kwanza kuweza kumzalia watoto, ili hali awali hakuwa na watoto. Kwa hivyo Zari ndiye mfungua mlango kwa Diamond Platnumz baada ya kumpa Tiffah Dangote na hatimaye akampa Nillan, na ndipo Hamisa Mobetto na Tanasha Donna wamefuatia. Kwa sasa Diamond Platnumz ana watoto wanne, Tiffah, Nillan, Abdul pamoja na Nasibu Junior ambaye amepatikana siku za hivi karibuni kutoka kwa Tanasha Donna. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kwa embe bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.